Yaani kuna baadhi ya wanawake hata wanavyoitafuta riziki wanaitafutia juani. Kwa nini? Wana machozi ya watu. Mfano mkubwa jamani, una shoga yako umeachana na bwana, unashangaa bado anaongea na bwana, wanapigana simu, wanashauriana maisha magumu, yeye wanatoka wanaenda wanavuta shisha, yaani ndio muda wao kufanya hayo mambo. Wewe ukiwa kwenye mahusiano wanajidai yani tunaheshimiana. Mimi naachana na bwana, wewe unabaki na bwana, hii kuhusu nini? We ni mnafiki, we ni mnafiki, na nikikujua na kupiga moja jini hilo linalozunguka huku linafanya hivi, ndugu yangu, mnafiki mkubwa. Baadhi ya watu unatakiwa kuwa na rafiki, ukiachana na mtu kwenye mahusiano, ukimove on na yeye anatakiwa move na wewe kama wana wa Israeli hivi. Mimi nina rafiki yangu huyo mmoja, yani nikimove na yeye ana move, ila anaweza kusema PILLY, yani bwana sasa hivi eh. Yani kuna baadhi ya wanawake hata wanavyoitafuta riziki wanaitafutia juani. Kwa nini? Wana machozi ya watu. Mfano mkubwa jamani, una shoga yako umeachana na bwana, unashangaa bado anaongea na bwana, wanapigana simu, wanashauriana maisha magumu, yeye wanatoka wanaenda wanavuta shisha, yaani ndio muda wao kufanya hayo mambo. Wewe ukiwa kwenye mahusiano wanajidai yani tunaheshimiana. Mimi naachana na bwana, wewe unabaki na bwana, hii kuhusu nini? We ni mnafiki, we ni mnafiki, na nikikujua na kupiga moja jini hilo linalozunguka huku linafanya hivi, ndugu yangu, mnafiki mkubwa. Baadhi ya watu unatakiwa kuwa na rafiki, ukiachana na mtu kwenye mahusiano, ukimove on na yeye anatakiwa move na wewe kama wana wa Israeli hivi. Mimi nina rafiki yangu huyo mmoja, yani nikimove na yeye ana move, ila anaweza kusema PILLY, yani bwana sasa hivi Mungu saidie, lakini ndo ana move na mimi. Yani kuna baadhi ya wanawake hata wanavyoitafuta riziki wanaitafutia juani. Kwa nini? Wana machozi ya watu. Mfano mkubwa jamani, una shoga yako umeachana na bwana, unashangaa bado anaongea na bwana, wanapigana simu, wanashauriana maisha magumu, yeye wanatoka wanaenda wanavuta shisha, yaani ndio muda wao kufanya hayo mambo. Wewe ukiwa kwenye mahusiano wanajidai yani tunaheshimiana. Mimi naachana na bwana, wewe unabaki na bwana, hii kuhusu nini? We ni mnafiki, we ni mnafiki, na nikikujua na kupiga moja jini hilo linalozunguka huku linafanya hivi, ndugu yangu, mnafiki mkubwa. Baadhi ya watu unatakiwa kuwa na rafiki, ukiachana na mtu kwenye mahusiano, ukimove on na yeye anatakiwa move na wewe kama wana wa Israeli hivi. Mimi nina rafiki yangu huyo mmoja, yani nikimove na yeye ana move, ila anaweza kusema PILLY, yani bwana sasa hivi eh. Yani kuna baadhi ya wanawake hata wanavyoitafuta riziki wanaitafutia juani. Kwa nini? Wana machozi ya watu. Mfano mkubwa jamani, una shoga yako umeachana na bwana, unashangaa bado anaongea na bwana, wanapigana simu, wanashauriana maisha magumu, yeye wanatoka wanaenda wanavuta shisha, yaani ndio muda wao kufanya hayo mambo. Wewe ukiwa kwenye mahusiano wanajidai yani tunaheshimiana. Mimi naachana na bwana, wewe unabaki na bwana, hii kuhusu nini? We ni mnafiki, we ni mnafiki, na nikikujua na kupiga moja jini hilo linalozunguka huku linafanya hivi, ndugu yangu, mnafiki mkubwa. Baadhi ya watu unatakiwa kuwa na rafiki, ukiachana na mtu kwenye mahusiano, ukimove on na yeye anatakiwa move na wewe kama wana wa Israeli hivi. Mimi nina rafiki yangu huyo mmoja, yani nikimove na yeye ana move, ila anaweza kusema PILLY, yani bwana sasa hivi Mungu saidie, lakini ndo ana move na mimi. Yani kuna baadhi ya wanawake hata wanavyoitafuta riziki wanaitafutia juani. Kwa nini? Wana machozi ya watu. Mfano mkubwa jamani, una shoga yako umeachana na bwana, unashangaa bado anaongea na bwana, wanapigana simu, wanashauriana maisha magumu, yeye wanatoka wanaenda wanavuta shisha, yaani ndio muda wao kufanya hayo mambo. Wewe ukiwa kwenye mahusiano wanajidai yani tunaheshimiana. Mimi naachana na bwana, wewe unabaki na bwana, hii kuhusu nini? We ni mnafiki, we ni mnafiki, na nikikujua na kupiga moja jini hilo linalozunguka huku linafanya hivi, ndugu yangu, mnafiki mkubwa. Baadhi ya watu unatakiwa kuwa na rafiki, ukiachana na mtu kwenye mahusiano, ukimove on na yeye anatakiwa move na wewe kama wana wa Israeli hivi. Mimi nina rafiki yangu huyo mmoja, yani nikimove na yeye ana move, ila anaweza kusema PILLY, yani bwana sasa hivi eh. Yani kuna baadhi ya wanawake hata wanavyoitafuta riziki wanaitafutia juani. Kwa nini? Wana machozi ya watu. Mfano mkubwa jamani, una shoga yako umeachana na bwana, Unashangaa bado anaongea na bwana, wanapigana simu, wanashauriana maisha magumu, yeye wanatoka wanaenda wanavuta shisha, yaani ndio muda wao wa kufanya hayo mambo. Wewe ukiwa kwenye mahusiano wanajidai yani tunaheshimiana. Mimi naachana na bwana, wewe unabaki na bwana. Hii kuhusu nini? We ni mnafiki, we ni mnafiki, na nikikujua na kupiga moja jini hilo linalozunguka huku linafanya hivi, ndugu yangu, mnafiki mkubwa. Baadhi ya watu unatakiwa kuwa na rafiki, ukiachana na mtu kwenye mahusiano, ukimove on na yeye anatakiwa move na wewe kama wana wa Israeli hivi. Mimi nina rafiki yangu huyo mmoja, yani nikimove na yeye ana move, ila anaweza kusema PILLY, yani bwana sasa hivi Mungu saidie, lakini ndo ana move na mimi. Yani kuna baadhi ya wanawake hata wanavyoitafuta riski wanaitafutia juani. Kwa nini? Wana machozi ya watu. Mfano mkubwa jamani, una shoga yako umeachana na bwana, unashangaa bado anaongea na bwana, wanapigana simu, wanashauriana maisha magumu, yeye wanatoka wanaenda wanavuta shisha, yaani ndio muda wao wa kufanya hayo mambo. Wewe ukiwa kwenye mahusiano wanajidai yani tunaheshimiana. Mimi naachana na bwana, wewe unabaki na bwana. Hii kuhusu nini? We ni mnafiki, we ni mnafiki, na nikikujua na kupiga moja jini hilo linalozunguka huku linafanya hivi, ndugu yangu, mnafiki mkubwa. Baadhi ya watu unatakiwa kuwa na rafiki, ukiachana na mtu kwenye mahusiano, ukimove on na yeye anatakiwa move na wewe kama wana wa Israeli hivi. Mimi nina rafiki yangu huyo mmoja, yani nikimove na yeye ana move, ila anaweza kusema PILLY, yani bwana sasa hivi Yani kuna baadhi ya wanawake hata wanavyoitafuta riski wanaitafutia juani. Kwa nini? Wana machozi ya watu. Mfano mkubwa jamani, una shoga yako umeachana na bwana, unashangaa bado anaongea na bwana, wanapigana simu, wanashauriana maisha magumu, yeye wanatoka wanaenda wanavuta shisha, yaani ndio muda wao wa kufanya hayo mambo. Wewe ukiwa kwenye mahusiano wanajidai yani tunaheshimiana. Mimi naachana na bwana, wewe unabaki na bwana. Hii kuhusu nini? We ni mnafiki, we ni mnafiki, na nikikujua na kupiga moja jini hilo linalozunguka huku linafanya hivi, ndugu yangu, mnafiki mkubwa. Baadhi ya watu unatakiwa kuwa na rafiki, ukiachana na mtu kwenye mahusiano, ukimove on na yeye anatakiwa move na wewe kama wana wa Israeli hivi. Mimi nina rafiki yangu huyo mmoja, yani nikimove na yeye ana move, ila anaweza kusema PILLY, yani bwana sasa hivi Yani kuna baadhi ya wanawake hata wanavyoitafuta riski wanaitafutia juani. Kwa nini? Wana machozi ya watu. Mfano mkubwa jamani, una shoga yako umeachana na bwana, unashangaa bado anaongea na bwana, wanapigana simu, wanashauriana maisha magumu, yeye wanatoka wanaenda wanavuta shisha, yaani ndio muda wao wa kufanya hayo mambo. Wewe ukiwa kwenye mahusiano wanajidai yani tunaheshimiana. Mimi naachana na bwana, wewe unabaki na